Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Ni wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wakimtazama Harmonize na the way ambavyo analia kurudisha penzi lake kati yake pamoja na Kajala Masanja, wengine wanaona kama anazingua hivi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaelewa kwa kina kabisa kitu ambacho anakipitia Harmonize this time. So kuna wengine ambao wanaona kama vile ni maigizo hivi Harmonize, kwa sababu wamemzoea kuona ni mtu wa attention attention, lakini kuna wengine ambao wanalitazama swala hilo kwa kina zaidi na kuona kwamba yes, huyu mtu anaumizwa kweli na mapenzi. Miongoni mwa watu ambao wanalitazama kwa namna hiyo swala hilo ni pamoja na Stan Bakora. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ikimuonyesha Harmonize pamoja na Kajala Masanja na kumbatanishia na caption ndefu sana ambayo inasomeka: mara nyingi tunaongea utani, tunacheka, lakini kwa hili naomba nieleweke kwamba namaanisha. Swala la Harmonize kumwomba msamaha Kajala imefika mahali linanigusa sana. Harmonize ananifundisha kitu cha tofauti sana ise. Kwa hadhi yake, jina lake na kila kitu, anaweza kupata wanawake wengi tu. Anaweza pia kuwa na kiburi aseme haombi msamaha, lakini angalia anachokifanya kwa Kajala, huo ni utu. Dini zetu zote zinatufundisha kuomba msamaha, zinatutaka pia kusamehe. Hivi kama Mungu angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Kajala, kwa kuwa Harmonize ameomba msamaha kiasi hiki, rudisha moyo wako nyuma mwanangu sana Frida. Samehe 7 mara 70, tumpishe shetani apite. Acha mapenzi yashinde. Achana na maneno na hofu kwamba watu watakuonaje. Harmonize ameweka mbali hiyo hofu, mapenzi ya dhati yamemuongoza, hakuna aliyemkamilifu. Then chini aka hashtag Kajala go back, Frida msamehe Rajabu. Na kwenye comment hapa Harmonize alipita na kucomment kwa kuweka ishara ya mikono, umeona kwa unyenyekevu kabisa. So Stan Bakora ni miongoni mwa watu ambao wamelitazama kitofauti swala la Harmonize kumwomba msamaha Kajala Masanja, japo kuna wengine ambao wanabeza na kuona kama Harmonize anazingua, lakini Stan Bakora kwake limekuwa tofauti kidogo. Je, wewe ambao unanisikiliza na kutazama sasa hivi, maoni yako ni yapi? Nishushie then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago TV. Enjoy.